Mshia, basi sote ni Washia kwa sababu tunafuata madhhabi ya nani? Ya Al-Imam Shafi. Haya ni maneno ya Imam Shafi, anasema in kana rafdhan hubbu ali Muhammadin faliyashhad athqalani anni rafid. Ikiwa mimi ni mshia mantuhumu kwa kuwapenda ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi wacha nikuwe mshia. Bora kesho siku ya Kiyama, kwa hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi na Ibn Hibbana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna aula nnasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salata, hakika ya watu bora kwangu mimi kesho siku ya Kiyama ni wale watakaofanya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ta'ala fi dhatihi an idrakil mudrikin wa sama fi qudsihi an tuhita bihi al-afkarul makhluqin. Nazala fi uluwihi wa ala fi nuzulihi wa fassala fil ijmali wa ajmala fi tafsilihi. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma fakashafa Allahu bihi al-ghumma wa tarakana ala al-mahajjatihi al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma fasalli wa sallim wa zid wa barik wa takarram wa tahannan alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu alqawl. In uridu illa al-islaha mastata't wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haina budi tena kumregeshea Alhaqu subhanahu wa ta'ala shukrani za dhati kwa neema mbalimbali alizoweza kutuneemesha nazo, ikiwemo neema na tunu na ihsani ya kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia ihsani waumini, amewapa tunu waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wakati alipowatumilizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutokamana na nafsi zao. Tusemeni alhamdulillah kwa neema ya kuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila kupoteza wakati, khutbatuna al-yawm takunu mahabbatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khutba yetu ya leo tutazungumzia mahabbatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tutaigawanya katika vifungu vitatu vidogo. Kifungu cha kwanza tutazungumzia ujubu mahabbatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Lazima wa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifungu cha pili tutazungumzia alamatu mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alama na ishara ya kuonyesha ya kuwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kifungu cha tatu ambacho kwamba kitakuwa ni kifungu cha mwisho, tutazungumzia thamaratu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, matunda yanayopatikana kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kifungu cha kwanza tukianza nayo, ujubu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama, uwajibu ama ulazima wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni wajibu na ni jambo la lazima, na lao ipo hukumu ya zaidi ya wajibu angestahili nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika mahaba yake. Na ndio utamuona Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhu katika wasia alichotuhusia nayo anatuambia, rabbu auladakum ala thalathin khisalin, waleeni watoto wenyu na muwakuze watoto wenyu juu ya kupenda vitu vitatu. Akatuambia hubbu nabiyukum, waleeni watoto wenyu na kuwakuza watoto wenyu kumpenda mtume wenyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, ikiwa jambo ni lazima kama takavyoashiria aya na hadithi zilizothubutu za kuonyesha kumpenda Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni jambo la lazima. Kwa hiyo rabbu auladakum ala thalathin khisalin, waleeni watoto wenyu na muwakuze watoto wenyu juu ya kupenda vitu vitatu. Jambo la kwanza akatuambia hubbu nabiyukum, muwalee na kuwakuza watoto wenyu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili akatuambia wa hubbu ali baitihi, na muwalee na kuwakuza watoto wenyu kuwapenda watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda ali baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyoashiria aya na hadithi ambazo kwamba zimethubutu za kuonyesha kumpenda Mtume, kuwapenda ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ni jambo la lazima. Na jambo la mwisho ambalo kwamba Sayyidina Ali alituhusia nayo anatuambia watilawatul Qur'an, muwalee watoto wenyu na kuwakuza watoto wenyu kuisoma Al-Qur'anul Karim, kwani kupitia kuisoma Al-Qur'anul Karim watafahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watafahamu mambo alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini tunasema kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu? Nikiwarudisha katika Suratu Tauba aya 24, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardhawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kul, sema ewe Muhammad kuambia, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenyu, wa ikhwanukum, na ndugu zenyu, wa azwajukum, na wake zenyu, wa ashiratukum, na jamaa zenyu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali mlioyachuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na mabiashara mnazoziogopea hasara, wa masakinu tardhaunaha, na majumba mnazozipenda, ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli. Ikiwa hivi vitu vinane alivyoashiria Allah Subhanahu wa Ta'ala vitakuwa ni vyenye kupendekeza zaidi kwenyu nyinyi kuliko mapenzi ya Allah na kuliko mapenzi ya Rasulullah, na wajihadin fi sabili, Na kuliko kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatarabbasu, Allah anasema subirini, hatta yaati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu ailete amri yake na adhabu yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hapendi watu mafasiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria vitu vinane ambavyo kwamba twavipenda katika dunia kama hii, kisha akaonyesha yoyote atakayependa hivi vitu vinane kuliko mapenzi ya Allah na kuliko mapenzi ya Rasulullah na kuliko kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fatarabbasu, basi subirini, hatta yaati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete amri yake na adhabu yake. Wapenzi wa Islam, ikiwa kuwapenda wazazi wako ni lazima, ikiwa kuwapenda watoto wako ni lazima, ikiwa kuwapenda wake zako ni lazima, ikiwa kuipenda kazi yako ni lazima, kefu leo waambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama wafaa kumpenda kuliko vyote hivi. Na ndo tukasema lao ingekuwa kuna hukumu zaidi ya wajibu angestahili nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika mahaba yake. Kwa hiyo aya kama hii inatuonyesha kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la lazima na ni jambo ambalo kwamba limethubutu katika Al-Qur'anul Karim, na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yafaa kuwekwa nambari moja, kisha yafuatie vingine. Hadithi ya Anas ibn Malik iliyopokewa na al-Imam Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasi ajmain. La yu'minu ahadukum, hawi mu'mini mmoja wenyu wala hatopata ladha ya imani mmoja wenyu, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi niwe ni mwenye kupendekeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko watoto wake, kuliko wazazi wake, wa waladihi, na watoto wake, wannasi ajmain, na kuliko vyote hivi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambiwa iwapo wataka kupata imani ya kisawasawa, sharti mahaba yangu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe nambari moja, kisha yafuatie mahaba ya watu wengine. Kwa hiyo hii ni hadithi yatuonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama mahaba yake yanafaa kuwa nambari moja, kisha yafuatiwe mahaba ya wazazi, kisha mahaba ya watoto.
Salu ala nabi.
Hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi, hawi mu'min wala hatopata ladha ya imani mmoja wenyu mpaka mimi niwe ni mwenye kupendekeza zaidi kwake yeye kuliko nafsi yake. Sababu rudi ya hadithi kama hii, sababu ya kuja hadithi kama hii, Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati baina jambayhi. Ya Rasulullah, wewe unapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Yani ya Rasulullah, nafsi yangu ndo nambari moja, kisha wewe, kisha ndo vingine ndo afuatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi, hawi mu'min wala hatopata ladha ya imani mmoja wenyu mpaka mimi niwe ni mwenye kupendekeza zaidi kwake yeye kuliko nafsi yake. Sayyidina Umar aliposikia maneno kama yale, pale pale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallama, walladhi anzala alkitaba, na apa kwa yule aliyoshikisha kitabu, la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambei, ya Rasulullah, wewe unapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko nafsi yangu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, sasa hivi imetimia, sasa hivi imani yako imetimia ya Umar. Baada ya kufanyeje? Baada ya kutanguliza mahaba ya Mtume nambari moja, kisha nafsi yake, kisha ndio vingine vyafuata. Kwa hiyo hadithi kama hii yatuonyesha mahaba ya Mtume yanafaa kuwekwa nambari moja na ni lazima apendwe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha mahaba ya Mtume yanafaa kuwekwa nambari moja, kisha yafuatie mahaba ya watu wengine. Na ndio masahaba walizifahamu hizi aya na wakafahamu Al-Qur'anul Karim. Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu aulizwa, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vipi yalikuwa mapenzi yenyu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sayyidina Ali asema, kana wallahi ahabbu ilaina min auladina min amwalina wa auladina wa ummahatina wa abaina wa minal ma'i baridi ala dhama. Sayyidina Ali anaulizwa, vipi yalikuwa mapenzi yenu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema, kana wallahi, yalikuwa mapenzi yetu ahabba ilaina, ni yenye kupendekeza zaidi kwetu sisi, min amwalina, kuliko mali yetu, wa abaina, na kuliko baba zetu, wa ummahatina, na kuliko mama zetu, wa auladina, na kuliko watoto wetu, wa minal ma'il baridi ala dhama, na kuliko maji baridi wakati wa kiukali. Hivi ndo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alikuwa akipendekeza kwao kuliko vyote hivi, kwa sababu walifahamu aya zinazoonyesha mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wakafahamu hadithi zilizokuja zinazoonyesha ubora ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kifungu cha kwanza kitakomeka hapo kwa ajili ya kuchunga wakati, tukiingia katika kifungu cha pili ambacho kwamba ni alamatu mahabbati sallallahu alaihi wasallam, alama na ishara za kuonyesha kuwa wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alamatul mahabba ni nyingi, lakini tutaashiria mbili kwa ajili ya kuchunga wakati. Lakini kabla hatujaingia kuashiria hizi mbili, kuna haja ya kueleza alamatul mahabba, alama za mapenzi. Ukitaka kujua mtu fulani wapenda, ama ukitaka kujua wewe wapenda, utaona nini? Ayakuna kalamuhu dhikra lilmahabubi. Ukitaka kujua mtu fulani wapenda, tizama sana maneno yake, huwa anamtajataja sana yule anayempenda. Wasamtuhu fikran fihi, na kunyamaza kwake anamuwaza na kumfikiria yule ampendaye. Wa amaluhu ta'ata lahu, na amali yake huwa inaenda sambamba na kumtii yule ambaye kwamba anampenda. Ikiwa sisi maashara almuslimin twampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ayakuna kalamuna dhikra lilmahabubi, yawe maneno yetu twamtaja na kumwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wasamtuna fikran fihi, na kunyamaza kwetu ama kimya chetu iwe twamuwaza na kumfikiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa amaluna ta'ata lahu, na vitendo vyetu viwe vitaenda sambamba na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika alama na ishara ya kuonyesha kuwampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumesema tutataja mbili. Alama ya kwanza ni kathratu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kufanya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukimswalia Mtume sana, huwa unamtaja Mtume sana. Na ndio tukasema katika alama za mapenzi ama alama za mahaba ni ayakuna kalamuka dhikra lilmahabubi, yawe maneno yako unamtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anatuambia man ahabba shay'an akthara min dhikri, yoyote mwenye kukipenda kitu huwa anakitaja kile kitu sana.
Salu ala nabi.
Kwa hiyo ukifanya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ishara ya kuonyesha wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndio utakuwa mtu bora kesho siku ya Kiyama, kwa hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi na Ibn Hibbana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna aula nnasi bi yaumal qiyamati aktharuhum alayya salata, hakika ya watu bora kwangu mimi kesho siku ya Kiyama ni wale watakaofanya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salu ala nabi. Salu ala nabi.
Sallu ala man kad raa arrahmana bilqalbi bal bil'aini minhum ayana man qaba au adna kariban kana faqudil fawaida wahdhur tajsima sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala alhabibi almahbubi Muhammad, sallu ala man sabbaha alhasa fi kaffayhi Muhammad, sallu ala man tafajjara alma'u baina yadayhi Muhammad, sallu alayhi wa sallimu taslima. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Bakhili ni yule ambaye kwamba mtume anatajwa lakini hamswalii. Mswalieni mtume. Na moja katika faida za kumswalia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, pamoja na kuwa faida ni nyingi, mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idhan tukfa hammuk wa yughfar dhanbuk, ama idhan tukfa hammak wa yughfar dhanbak. Ukimswalia mtume sana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukfa hammuk, hukuondoshea hamu zako. Ni nani katika sisi maashara almuslimin ambao kwamba tumehudhuria hapa hatuna hamu? Nani katika sisi ambao kwamba hana hamu ya maisha? Kwa hiyo ukimswalia mtume sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuondoshea hamu zako, na sio peke yake, wa yughfar dhambuk, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukusamehea madhambi zako. Ni nani katika sisi ambaye kwamba asiyokuwa na madhambi? Mimi naizungumza na wewe unaisikiliza, sote tuko na madhambi. Kwa hiyo kwa baraka ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa baraka ya wingi ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu hukuondoshea hamu yako na hukusamea madhambi yako. Na hasatan tuko siku ya Ijumaa, yaumul Jumaa, siku ambayo kwamba tumehimizwa sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika alama na ishara ya kuonyesha kuwa mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kathratu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kufanya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salu ala nabi.
Katika alama ya pili ni hubu ahli baitihi, ni kuwapenda ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu na ni lazima. Na kabla hatujaingia kuashiria aya na hadithi, kuna haja ya nukta moja ama nukta mbili tuweze kueleza hawa ahlul bait ni kina nani, na je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini kuhusiana na wao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini kuhusiana na wao, kwa sababu madrasatu ahlul bait ni kubwa sana, na mimi nilisimama hapa sina uhodari wala nguvu ya kuweza kuwaeleza ahlul bait, lakini kwa nukta moja au mbili ili tusonge na hutuba yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi ndefu iliyoko katika Sahihi Muslim anatuambia, wa ana tarikum fikum athakalaini kitab Allahi wa itrati ahli albaiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nimewaachia vizito viwili, kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu Allah wa itrati ahli albaiti, na nimewaachia kizazi changu, nimewaachia jamaa zangu. Kisha katika hadithi nyingine ambayo kwamba yatumika sana katika membar na katika khitba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ametuachia kitabu Allahi wa sunnati, kitabu ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni Al-Qur'anul Karim na Sunna. Hii ni hadithi ambayo kwamba Mtume amesema ametuachia kitabu na Sunna.
Ni hadithi yatumika sana katika mimbar na katika khitab, lakini hayana mashikwa, hayana nguvu zaidi, kwa sababu wale ambao kwamba wanatumia hii ni hadithi ni wale ambao kwamba wako na jafaa, wako na chuki na ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi iliyothubutu katika Sahih Muslim ni ile hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa ana tarikum fikum athaqalaini kitab Allahi wa itrati ahli albaiti, nimewachia kitabu ya Mwenyezi Mungu na nikawachia na ahli zangu. Hii ndio hadithi ambayo kwamba imethubutu na ni hadithi ambayo kwamba ina mashikwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama katika riwaya nyingine iliyopokewa na Alimamu Tirmidhi, Mtume anasema walan yaftarika hatta yarida alayya alhaudhi, havitawachana vizito hivi viwili mpaka nifikishwe mimi katika haudhi. Yani kitabu ya Mwenyezi Mungu na ahli albaiti wake, yani kizazi chake, havitawachana mpaka nifikishiwe katika haudhi yangu. Kwa hiyo kumaanisha Ahlul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba ni kizazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku wataachana na Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ukitaka kuokoka ni lazima ushikamane na Ahlul Bait Rasulillah, ambao kwamba ni kizazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Al-Qur'anul Karim. Na Ahlul Bait ni wengi sana, lakini kwa uchache ili tuwajue, tuko na Isa Naqib, tuko na Muhammad Jamaluddin Naqib, tuko na Ali al-Uraidhi, tuko na Musa al-Kadhim, tuko na Jafar Sadiq, tuko na Ali Zainul Abidin, tuko na Situl Hasan wal Hussein, tuko na Fatima Zahra, na tuko na Imamul Awwalin wal Akhirin Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu. Na kwa nini wanaitwa Madrasatul Ahlul Bait? Kwa sababu baba yao mkubwa ni Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu. Lakini kuna watu hawa ambao kwamba wanajidai ni Ahlus Sunna wal Jamaa, wakisikia Sayyidina Ali atajwa kisha useme karramallahu wajhahu, wanaungika nyoyo zao, nyoyo zao zinakuwa ngumu. Kwa sababu ya nini? Umetaja Sayyidina Ali. Yaani ni kana kwamba Sayyidina Ali si chochote wala si lolote. Kwa hiyo ukitaja Sayyidina Ali kisha useme karramallahu wajhahu, wanaunguka nyoyo zao, nyoyo zao zinakuwa ngumu. Na hii karramallahu wajhahu ni katika ausafu ya Sayyidina Ali, kwa sababu Sayyidina Ali kuzaliwa kwake na kuwa kwake hajawahi kusujudia sanamu, ndo akapatiwa ausafu ya karramallahu wajhahu, Mwenyezi Mungu aitukuze uso wake. Na ni ausafu hii karramallahu wajhahu ni ausafu ya Sayyidina Ali. Kama vile utakavyotaja Sayyidina Abi Bakar useme As-Siddiq, ni ausafu ya Sayyidina Abu Bakar. Kama vile utakavyotaja Sayyidina Umar useme Al-Faruq, ni ausafu ya nani? Ya Sayyidina Umar. Kama vile utakavyotaja Sayyidina Uthman utaje Dhinuraini, ni ausafu ya nani? Lakini kwa sababu kuna watu wanajafaa, wanachuki na ahli beiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukimtaja Sayyidina Ali watu wanaunguka nafsi zao, wanabadilika rangi, wanakuwa wekundu. Kwa sababu umetaja nini? Umetaja mtu ambao kwamba kwao hathaminiki wala hatambuliki. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallama, sikiza anavyomsifu Sayyidina Ali, anasema katika a'lamu sahaba, katika maswahaba wote hakuna sahaba aliyezidi Sayyidina Ali katika elimu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, mimi Mtume ni mji elimu na Ali ni mlango wake. Kumaanisha ukitaka kuingia katika hiyo mji lazima upitie mlango, na mlango wake ni nani? Ni Sayyidina Ali. Kama sasa una chuki na Sayyidina Ali, hata mlango wenyewe hauwezi ingia. Mtume anatuambia ana madinatul ilmi, mimi ni mji elimu na Ali ni mlango wake. Kumaanisha ukitaka kuingia kwa nyumba kuna mlango, na mlango wake ni nani? Ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo katika a'lamu sahaba, katika sahaba aliyokuwa na elimu hakuna zaidi ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallama Anavyowasifu hawa kizazi chake Ahli Baiti Rasulullah, anasema Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli janna. Sayyidina Al-Hasan na Hussein ni vijana wa shabab wa peponi. Kisha angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama anamsifu Sayyidina Al-Hussein, anasema Husaini minni wa ana min al-Husain, mimi hutokamana na Hussein na Hussein hutokamana na mimi. Huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyowasifu kizazi chake ahli beiti wake. Kisha angalia Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Sayyidina Hussein, anasema ahabba Allahu man ahabba al-Husaini, Mwenyezi Mungu anampenda yule mwenye kumpenda Sayyidina al-Husaini. Sasa wewe kama una chuki na Sayyidina al-Husaini, je, swali la kujiuliza, je, anayekupenda wewe anapendwa na Mungu? Je, anayekupenda wewe anapendwa na Mungu? Mwenyezi Mungu anatoa ofa, ahabba Allahu man ahabba al-Husain, Mwenyezi Mungu anampenda yule mwenye kumpenda Sayyidina al-Husain. Kwa hiyo kuna watu ambao kwamba ukitaja Ahli Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wanakereka nyoyo zao, wanaudhika. Na hii kuanza hapa, ilianza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Imam Shafi ambao kwamba ni madhhab tunayafuata. Imam Shafi radhiallahu anhu alikuwa akituhumiwa sana, ikiwa mimi ni mshia kwa kuwapenda Alu Muhammad, faliyashhad athaqalan anni rafid, basi shuhudieni ya kuwa mimi ni mshia. Ikiwa kuwapenda Ahli Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ni ushia, basi sote ni washia, kwa sababu tunafuata madhhabi ya nani? Ya al-Imam Shafi. Haya ni maneno ya Imam Shafi, anasema in kana rafdhan hubbu ali Muhammadin faliyashhad athaqalani anni rafid. Ikiwa mimi ni mshia mantuhumu kwa kuwapenda Ahli Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi wacha nikuwe mshia. Sote ni washia kwa kuwapenda Ahli Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na Imam Shafi ni madhhab ambayo kwamba twafuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia anavyowaleta karibu Ahli Bait wake na wale ambao kwamba si Ahli Bait. Anasema Salmanu minna, Salmani ni katika sisi, yani Salmani yuko juu, kisha anaingia ndani anasema Husaini minni, Husaini hutokamana na mimi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama anaingia ndani zaidi na zaidi, anasema Fatimatu bid'atu minni, yani imeongezeka bid'a kwa sababu Fatima ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Fatima bid'atu minni, Fatima ni kipande cha nyama yangu. Angalia siri ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Hussein, anasema Salmanu minna, Salmani katika sisi, naam, lakini yuko nje. Kisha anaingia ndani anasema Husaini minni, Husaini hutokamana na mimi. Kisha anaingia ndani zaidi na zaidi anasema Fatimatu bid'atu minni, Fatima ni kipande cha nyama yangu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kisha angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Ali, la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafik, hakuna atakayekupenda wewe Sayyidina Ali isipokuwa ni muumini, na hakuna atakayekuchukia wewe Sayyidina Ali isipokuwa ni munafiki. Sasa ukijiona wewe ndani ya moyo wako una chuki na Ahli Baiti, basi wewe si muumini. Hakuna muumini ambaye kwamba atachukia Sayyidina Ali. Na ikiwa wakereka sana nyoyo yako ukisikia wakitajwa Ahli Baiti, basi wataje kama maswahaba, kwa sababu ni maswahaba. Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Husayn na Sayyidina Al-Hasan wameona Mtume, na sharti ya kuwa sahaba ni uone Mtume na umwamini. Basi kama Ahlul Bait hii jina ya kukera, basi wataje kama maswahaba. Na jambo ambalo kwamba lasikitisha zaidi, mpaka maashara almuslimin malasaf, mpaka tunauzia uoga na uoga wenyewe twanunua. Ni vipi leo mtu anaweza andaa hutuba 5 ama 6 ama 10 akamzungumzia Sayyidina Abubakar, akamzungumzia Sayyidina Ali, akamzungumzia Sayyidina Uthman na Sayyidina Umar. Lakini wewe andaa hutuba yako umzungumzie Sayyidina Al-Hussein, uone vile maneno utakavyotupiwa, uone vile vidole zitaashiriwa, huyu ashakuwa mshia. Kwani Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Hussein na Sayyidina Al-Hasan si wetu sisi? Kwani Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Hussein na Sayyidina Al-Hasan si wetu sisi? Ni maswahaba waliona Mtume.
Lakini wewe ukizungumzia, ukiandaa hotuba yako umzungumzie Saidina Ali, unaambiwa huyu jamaa ashakuamshia. Subhanallah. Kwani Saidina Ali na Saidina Hussein si wetu sisi? Na ndio maana Imam Shafi akaja na abiati zake nilivyotanguliza, akasema in kana rafdhan hubbu ali Muhammadin falyashhad athaqalani ya anni ya arrafid. Ikiwa mimi ni mshia kwa kuwapenda Ali Beiti, basi acha nikuwe mshia. Sote ni washia kwa sababu Imam Shafi ni madhhabi yetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiq. Hakuna atakayempenda Saidina Ali isipokuwa ni muumini, na hakuna atakayemchukia Saidina Ali isipokuwa ni munafiki. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ikiwa wajiona wewe umeweka kando na hawa Ahlul Bait hauwapendi, basi jua wewe ni mchafu. Ikiwa unajiona hauwapendi hawa, wakitajwa unakereka, uso wako unabadilika, unakuwa mwekundu, unakuwa mweusi, unakunja uso, basi jua wewe ni mchafu. Mwenyezi Mungu ameweka mbali na mtu kama kwa nasi ya aya ndani ya Al-Qur'anul Karim katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Innama, hakika si lingine, yuridu Allahu, hii yuridu ni fi'lul mudhari marfu, Allahu ni fa'il. Kisha tusonge mbele, Mwenyezi Mungu anasema nini? Liyudhhiba ankum rijsa. Hii liyudhhiba, wenye lugha wanasema hii liyudhhiba, hii lamu iliyotumika hapa ni lamu ta'lili ama allamu sabab. Hii lamu iliyotumika hapa ni lamu ta'lili ama lamu sabab, ni katika adawati za nasbi ambazo kwamba zanasibisha fi'lul mudhari. Asli kabla hijaingia hii lamu ta'lili ilikuwa ni yudhhibu, lakini ilipoingia alamu ta'lili ambayo kwamba inanasibisha fi'l mudhari ikakuwa ni liyudhhiba. Maana yake alamu ta'lili hii liyudhhiba ni alamu ta'lili, liyudhhiba ni fi'lul mudhari mansubun bi an almudhmara ba'da lamu ta'lili wa fa'iluhu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa yaudu ila lafz jalala, ambao kwamba ni Allah. Mafuuli yake tutakuja kupata huku mbele. Allah anasema nini? Liyudhhiba ankum rijsa. Hii ya rijsa ni mafuuli ya liyudhhiba. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia liyudhhiba ankum rijsa, ili awaondoshee ankum, na nyinyi kina nani? Ahlul bait, aondoshe na nini? Arrijsa, uchafu. Kwa hiyo ikiwa wajiona wewe umeweka mbali na Ahlul Bait, basi jue ni mchafu kwa nasi ya aya ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu anasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuridu Allahu, ataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyudhhiba ankum rijsa, ili aondoshe na nyinyi ahlul baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na uchafu, wa yutahhirakum, na awatahirishe nyinyi tathhira. Hii ni maf'ul mutlaq ama masdar, kwenye lugha wanafahamu kutahirisha, tafsiri yake ni hivyo. Na ili yudhhiba ufasirika ili, kwa sababu alamu, kwa katika adawati nasbi alamu ziko nyingi, kuna lamu lkai, kuna lamu juhudi, lakini hii iliyotumika hapa ni alamu ta'lili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka Ahlul Bait na wale ambao kwamba ni wachafu hawapendi. Ndio shairi anasema waqila nashqa bihubbi ali baiti nabi qultu hadha kalamu ghawi faza kalbun bihubbi al-ashabi al-kahfi kaifa nashqa bihubbi ali nabi. Qila nashqa bihubbi ali baiti nabi. Kuna baadhi ya watu husema twaingia katika shakawa tukiwapenda ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qultu, nikasema hadha kalamu ghawi, haya ni maneno ya Shaqi, anayesema haya maneno ni Shaqi. Kisha anasema faza kalbun bihubbi al-ashabi al-kahfi, ikiwa jibwa umbwa ambao kwamba twajua katika fiqhi ni najisi, ilipata daraja na cheo kwa kushikamana na nani? Na ashabul kahfi, watu wa pango. Huu ni shairi anasema nini? Anasema haya maneno, umbwa ilipata daraja na sharaf kwa kushikamana na watu wa pango, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja katika Suratul Kahfi aya 22 kama sijakosea, akaitaja kwa aya moja mara tatu. Mwenyezi Mungu anasema sayaquluna thalathatu rabiuhum kalbuhum Wayakuluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaibi wayakuluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Hii ni jibwa, umbwa ilipata daraja kwa kushikamana na nani? Na Ashabul Kahfi, watu wa pango. Ikiwa kiatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallama kilipata daraja, si kwa kuwa ni kiatu, kwa kuwa ni kiatu cha nani? Cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kipata daraja. Sasa ikiwa wewe ukishikamana na hawa Ahli Bait, wanasema kaifa nashka bihubbi ali nabi, vipi tutaingia katika shakawa tukiwapenda Ahli Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Na kuna wale ambao kwamba manhaj tuliowekewa, manhaji mzuri ambao kwamba hawavuki mpaka katika kuwapenda Ahli Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na vile vile hawachukii Ahli Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manhaj tuliwekewa ni manhaji ya katikati ambao kwamba hawavuki mpaka katika kuwasifu Ahli Bait na kuwapenda, na hawachukii Ahli Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni manhaj tuliwekewa na mashekhe zetu, ni manhaj ya Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Baalawi. Hii manhaji ya Baalawi ndio manhaji ambayo kwamba hawavuki mpaka katika kuwasifu na kuwapenda, na vile vile hawatukani Ahli Bait wala kuwachukia. Na ndio manhaj tuliwekewa na shekhe wa mashekhe zetu Al-Imam Rahil Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah Al-Bidh. Hawa ni masharifu, na hakuna sharifu isipokuwa ni muttasilun ila Rasulillah, isipokuwa nasaba yake imeenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika alama na ishara ya kuonyesha wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama ni hubu ahli baitihi, ni kuwapenda jamaa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu katika Suratu Shura aya 23 anatuambia kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba.
Jalla jalaluhu.
Kul, sema we Muhammad kuambia, la as'alukum alayhi ajra, siwataki ujira kwa wema niliowapatia, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa nataka munipendee jamaa zangu, ahli zangu. Kwa hiyo hii ni aya tuonyesha kuwapenda jamaa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la lazima na ni jambo ambalo kwamba limethubutu katika Al-Qur'anul Karim, na vile vile ni ombi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Al-Imam Tirmidhi, ahibbullaha lima yaghdhukum min ni'ami wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ala baiti bihubbi. Ahibbullaha lima yaghdhukum min ni'ami, mpendeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyowapatieni. Wa ahibbuni lihubbillah, na munipende, wa ahibbuni lihubbillah, na munipende mimi kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahibbu ala baiti bihubbi, na muwapende kizazi changu kwa mapenzi yangu. Hii ni hadithi yatuonyesha kuwapenda Ahli Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ni jambo la lazima na ni jambo ambalo kwamba limethubutu katika Al-Qur'anul Karim. Ya ala baiti Rasulillahi hubbukum yufradhu min Allahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum min kathiril fakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya ala baiti Rasulillahi ya ala baiti Rasulillahi hubbukum, enyi kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yenu yufradhu minallahi, yamefaradhishwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fil Qur'ani anzalahu, tena ndani ya Al-Qur'anul Karim, kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba yakfikum min kathiri lfakhri annakum, yatosheleza kuwa na fakhri nyingi kuwa nyinyi, man lam yusalli alaykum la salata lahu, asiyowaswalie alu Muhammad hana swala mtu kama huyu. Keti katika tahiyatu, sema Allahumma salli ala Muhammad bila ya kusema wa ala ali Muhammad, uone kama swala yako itapita. Wallahi haipiti, haipiti. Sharti ya swala kutimia, lazima sharti ya swala kutimia mpaka waswaliwe alu Muhammad. Sharti ya swala kutimia. Sasa kama wewe ni wale ambao kwamba wanajidai ni Ahlus Sunna wal Jamaa, ikifika katika tahiyatu kosa kusema wala ali Muhammad, uone kama swala yako itapita. Haitapita.
Bihubbi ahli bait salu ala nabi.
Kwa hiyo sharti ya swala ya mtume kutimia lazima waswaliwe alu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naenda haraka kwa ajili ya kuchunga wakati, naona nyoshwa kidole. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi juu ya mahaba ya Alibeiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, rudi katika hizi aya mbili, kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, na uangalie katika aya nyingine, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira. Rudi katika hizi aya mbili uangalie wale kutubu tafasiri kina Alimamu Qurtubi, Ibn Kathir, uangalie namna walivyoeleza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika alama ya mwisho nikimalizia, alama ya kuonyesha katika alama ya mwisho ni thamaratu mahabbati sallallahu alaihi wasallam, matunda yanayopatikana kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si kitu kingine, ni Jannatul Firdaus. Hadithi iliyopokewa, hadithi ya Anas ibn Malik iliyopokewa na Al-Imam Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa ameketi na masahaba wake, akaja Arab, akaja Bedui mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na masahaba wake, akamkata Mtume mazungumzo, akamuuliza mata saa, ni lini kiama ya Rasulullah? We tizama tu, mtu amekuja amekuta Mtume na masahaba wake wanazungumza, akamkatiza anachomuuliza Mtume, anamuuliza mata saa, ni lini kiama? Yasemekana hakuna siku maswahaba waliudhika sana kama siku huyu bwana alipomkata Mtume mazungumzo yake. Na vile vile yasemekana hakuna siku maswahaba walifurahika sana kama siku huyu bwana alipomkata Mtume sallallahu alaihi wasallam mazungumzo yake. Walifurahika vipi? Tuendelee na hadithi. Mata saa, ni lini kiama? Ashamkata Mtume sallallahu alaihi wasallam mazungumzo na maswahaba wamekasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wa madha a'adatta laha, na umekiandalia nini hicho kiama? Yule bwana akajibu, ma a'adatu kathiratu salatin wala siyamin wala sadaka, sijakiandalia swala nyingi wala funga nyingi wala sadaka nyingi. Umekiandalia nini? Akasema, walakinni uhibbu llaha wa rasuluhu, lakini mimi nimekiandalia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamekasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakasiriki, ni uswatun hasana, ni kiigizo chema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa jibu ambalo kwamba liligeuza hasira ya masahaba kuwa ni furaha. Akamwambia, anta ma'a man ahbabta, wewe uko pamoja na unayempenda. Na naam, maswahaba walikuwa kitamani kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakatamani kesho siku ya Kiyama watakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jannat Firdaus. Hasira yote waliokuwa nayo ikaondoka. Ndo al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kueleza hii hadithi, Mtume kasema katika riwaya nyingine, almaru ma man ahabba, mtu yuko pamoja na anayempenda. Ibn Hajar al-Asqalani katika kueleza hii hadith almaru ma man ahabba, akaja na abiyatu yasema, wa qailun hal amalun salihun a'adatahu yanfa'u inda al-karbi qultu hasbi khidmatul mustafa wa hubbuhu falmaru ma'a man ahabba. Wa qailun hal amalun salihun a'adatahu yanfa'u inda al-karbi, je, kuna amali iliyokuwa bora ulioiandaa itakufaa wakati wa matatizo na dhiki? Kultu, nikasema hasbi, yanitosheleza mimi, khidmatul mustafa wa hubbuhu, kumtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda. Falmaru ma'a man ahabba, ikiwa mtu yuko pamoja na anayempenda. Kisha Imam Khafaji akaja na abiatu yasema, wa haqqul mustafa li fihi hubbun idha maridha arrajau yakunu tiban wala arda siwa alfirdaus ma'wa idha kana alfata ma'a man ahabba. Wa haqqul mustafa li fihi hubbun, na haki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwangu mimi ni kumpenda. Idha maridha arrajau yakunu tibban, mtu anapokuwa mgonjwa matarajio yake ni kupona. Wala ardha siwa alfirdaus mawa, wala siridhii isipokuwa mashiko yangu ni Firdaus. Idha kana alfata ma'a man ahabba, ikiwa mtu yuko pamoja na anayempenda. Kwa hiyo jaza na malipo ya ule ambao kwamba anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama si kitu kingine, ni Jannatul Firdaus.
Ili kulithibitisha hili tena, nikimalizia kwa kisa cha Thauban, ambao kwamba Thauban ni sababu ya kuja hii aya 69 katika Suratun Nisa, wa man yuti llaha war rasul faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kisa cha Thauban ndo sababu nuzuli ya aya kama hini. Anaeleza al-Imam Qurtubi katika kitabu chake cha Al-Jami' li-Ahkami Qur'an, anaeleza kuna bwana anaitwa Thauban, kana shadidul hubbi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Thauban alikuwa akipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Qalila sabri anhu, subra yake juu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ndogo sana. Alikuwa hawezi kuketi bila kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa dhata yaumin, ikaja siku, wakad taghayyara laulu, uso wa Thauban umebadilika. Yurafu fi wajihi husnun, ukimtizama Thauban uso wake umetanda huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma bika ya Thauban, unani ewe Thauban? Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma bi min dhurrin wala waja, sina matatizo yoyote, sina madhara yoyote, sina maumivu yoyote, ghaira anni idha lam ara ishtaqtu ilaik, isipokuwa ya Rasulullah, nisipokuona na kutamani. Wastauhashtu wahshatan shadidatan hatta alqak, na natamani sana ya Rasulullah nikutane na wewe. Wa inni dhakartu al-akhirah, na mimi nimekumbuka akhira. Fa akhafu alla araka, naogopa nisikuone ya Rasulullah. Lianni, kwa sababu yangu mimi, ariftu, nishajua, annaka turfa'u ma'an nabiyin, ya kuwa wewe utakuwa manzila ya manabii. Wa inni, na hakika yangu mimi, wa in dakhaltu aljanna, na hata kama nitaingia peponi, kuntu fi manzilatin hiya adna min manzilati, nitakuwa katika mashukio ya chini ya mashukio yako. Wa in lam adkhuluha, na nisipoingia hiyo peponi, fadhaka hinu lam araka abadan, hundo wakati sitakuona tena ya Rasulullah. Na Thauban hawezi kuketi bila kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaishusha aya kuituliza moyo wa Thauban na kila moyo wa mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila moyo ambao kwamba hawezi kuketi bila kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akaishusha aya katika Suratul Nisa aya 69, anasema waman yuti llaha war rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Waman yuti llaha war rasul, na yote ambao kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin, basi watu wao watakuwa pamoja na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaneemesha kutokamana na manabii, wasiddiqin, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, waswalihina, na wema, wa hasuna ulaika rafika, na ni uzuri ulioje upate kampani ya watu kama hawa. Kwa hiyo thamara na jazaa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si kitu kingine, ni Jannatul Firdaus. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mahaba ya kumpenda Mtume na mahaba ya kuwapenda kizazi chake. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mahaba ya kunusuru Mtume na kunusuru kizazi chake. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mahaba ya kuwatetea ahali zake, kuwatetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.